So the next activity that we have for validated participation is called Resource Vote. And in this activity, we have the facilitator first encourage parents to use the discussion skills that they just learned when discussing art to now make a contribution to the school. And the way that they're going to do that is the facilitator is going to say that Twaweza has provided a small grant to provide some classroom resources for the school, but that we want parents to ultimately make the decision about which classroom resource to donate to the school. So the facilitator will give parents a choice between, for example, a dictionary and a ruler. Then the facilitator will encourage parents, just like when discussing about art, to make suggestions about which resource the school should receive. And then the parents will collectively do a vote, and whatever they choose is what the school will receive. So now we're going to see a demonstration of that.
Asante wazazi, karibuni tena kwa hatua nyingine. Kama ambavyo mwanzo tumetoka kuangalia na kuzungumza kuhusu picha ya sanaa, zoezi linalofuata sasa hivi tutachagua rasilimali na tutatumia ujuzi ambao tumeupata kule mwanzoni katika kujadiliana kwetu na kuona kipi tunaweza kufanya maamuzi. Sasa Twaweza imetoa ruzuku kidogo sana ambayo inatusaidia kufanya maamuzi ya nini tunataka, rasilimali ipi tunataka tupeleke darasani kwa watoto wetu. Sasa hii rasilimali ni ndogo, lakini kikubwa zaidi tunataka wazazi kama wazazi tufanye zoezi la kufanya maamuzi, tufanye maamuzi sisi ni kipi tunakichagua kiende darasani kwa watoto wetu. Na hili zoezi sasa hivi rasilimali zetu tulivyopata mawazo, tunajua ni ndogo sana, lakini tujaribu kupigia kura kuhusu kamusi au rula ya ubao. Na kamusi au rula ya ubao ni ndogo sana, lakini zinasaidia darasani na zinafaa darasani. Kwa hiyo ambacho nilikuwa naomba wazazi sasa tujadiliane kwa kutumia uzoefu wetu ule tuliofanya kwenye majadiliano ya picha za sanaa, tuseme kipi tunafikiri ni tunakichagua ili tupeleke darasani kwa watoto wetu, tuchangie kwenye shule. Kwa hiyo nitaomba mtu ajitolee, useme ni kipi ambacho unapendekeza, hafu tujadiliane, hafu baada ya hapo tutapiga kura, na kura zitakazoshinda basi rasilimali hiyo ndio itatolewa. Karibuni wazazi, mwenye wazo anafikiri ni rasilimali ipi hii ruzuku itumike kununua. Karibuni uchangie mawazo yako, jisikie huru. Lakini pia tukumbuke kwamba hakuna jibu sahihi au lisilo sahihi. Tunakusanya mawazo yetu, tunaongea, tunajaribu kuzungumza na kuona tunakubaliana vipi wazazi. Karibuni sana wazazi. Karibuni mwenye wazo. Naomba mmoja ajitolee jamani. Mwenye kujitolea. Unafikiri ni kipi? Kamusi au rula? He, karibu baba.
Mimi ndugu mwezeshaji nafikiri rula itatusaidia sana.
Oh. Naona mzazi anasema anaona rula itatusaidia sana. Nafikiri tumemsikia mwenzetu anasema rula itatusaidia. Labda kwa nini unafikiri rula itatusaidia kuliko kamusi?
Ninafikiri rula kwa sababu rula itatumika darasani na wanafunzi wote watafaidi. Lakini ukipeleka kakamusi kamoja watagawanaje? Haifai hata kugawa. Lakini rula ikikaa pale mwalimu ataitumia na wote watafaidi.
Ah, wazo zuri. Mzazi anasema kwamba rula anaona ni nzuri zaidi kwa sababu itatumika darasani kwa watoto wote watafaidi. Kamusi watagawanaje? Ni wazo zuri. Karibu sana. Karibu mzazi mwingine mwenye mawazo tofauti au anaunga mkono. Karibu sana mzazi.
Lakini ndugu mwezeshaji, mimi nina wazo. Kwa nini utuletee kamusi ama rula tu? Tuna mahitaji makubwa, tunahitaji madarasa, tunahitaji majengo. Hivi ni vitu vidogo sana, vinatusaidiaje?
Oh, wazo zuri. Safi sana mzazi. Naona mwenzetu anasema kamusi na rula vinaonekana vidogo sana, lakini ninaomba niwakumbushe pia wazazi, mwanzoni nilipoanza kutoa maelezo yangu nikasema Twaweza wametoa ruzuku ndogo, lakini lengo sio udogo wa ruzuku. Kikubwa ni wazazi, sisi kama wazazi tunajadiliana namna ya kuweza mchango wetu kwenye elimu ya watoto wetu. Kwa hapa cha muhimu ni zoezi zima la sisi kama wazazi kuona kwamba tunaweza kushiriki namna gani kufanya maamuzi. Tunasema kwamba inawezekana ikawa rula au rasilimali, lakini sio kwamba sisi kama Twaweza kwamba tunaamua kusema basi itaenda ni rula au kamusi. Hapana, wazazi sisi tunakuwa tuna nafasi ya kuamua kwamba kati ya hivi vilivyopo tuchague hiki. Lakini pia ndivyo ambavyo tunafanya mazoezi siku zote katika maisha kwamba tunafanya machaguzi tofauti tofauti. Unapochagua tunajaribu kuangalia tunachagua nini kupeleka kwa watoto wetu, tunafanya kipi.
Na tunakiacha kipi? Mahitaji ni mengi sana, lakini kwa hii rasilimali peke yake haiwezi kumaliza yote. Kwa hiyo cha muhimu ni mawazo yetu, na tunaweza kuwa tunaamua nini, maamuzi yetu ni yetu kama wazazi. Karibu mwenye wazo lingine, karibu mzazi.
Okay, nashukuru sana, nafikiri umefafanua vizuri. Mimi naomba nipingane na mzazi aliyechagua rula ya ubaoni, kwa sababu kwa sasa hivi tunakoelekea lugha ndio msingi wa kila kitu, na tayari tunaona kwamba labda watoto wetu kama hawajajua lugha vizuri watashindwa kupata maarifa yale yanayofundishwa darasani. Mimi kwa nafikiri kwa sababu ya siku hizi lugha inakuwa sana, pale darasani kukiwa na kamusi hata kama ni moja, lakini angalau mwalimu wakati anafundisha watoto watakapokuwa wameshindwa kuelewa swali fulani wataweza kupitia kurejelea kwenye ile kamusi. Kwa hiyo nafikiri rula mwalimu anaweza tukachukua hata ubao wote tukatumia, sio lazima tununue. Lakini kamusi ni muhimu kwa sababu kamusi hatuwezi tukapata. Rula tunaweza kutengeneza hata wenyewe, tukatafuta hata ubao tukampa mwalimu akawa anatumia kwa ajili ya kuchorea mistari tu. Hata mkono siku hizi mtu anaweza kuchora mstari, lakini nafikiri kamusi ni muhimu sana ili watoto wetu waweze kufahamu wanapokutana na maneno ambayo yanawatatiza waweze kwenda kurejelea kwenye ile kamusi na hatimaye waweze kuelewa vizuri masomo yao. Mimi nafikiri ndio hivyo, au mnasemaje wazazi jamani, eti? Eh?
Oh, ametoa wazo zuri na yeye anasema kwamba anatofautiana na mzazi wa kwanza kwamba yeye anaona kamusi ni ya muhimu kuliko rula. Na anajaribu kuelezea kwamba rula inawezekana tukachonga ubao, mwalimu akachora hata bila ubao sawa, lakini kamusi nafikiri hatuna uwezo wa kuitengeneza sasa. Ni mawazo yake. Kumbukeni nilisema kwamba hakuna jibu lililo sahihi au ambalo sio sahihi. Ni mawazo ya mzazi. Anajaribu kuona kwamba kamusi itasaidia zaidi darasani, watoto watajifunza lugha zaidi. Ni mzazi ameona yeye. Na nashukuru kwamba tumetoa haya mawazo yetu tofauti tofauti. Sasa kwa sababu mawazo yote nimesema hakuna jibu sahihi au sio sahihi, ninaomba tuende kwenye hatua inayofuata. Tupige kura. Tafadhali kupiga kura ni siri. Nitagawa karatasi ambayo ina picha ya kamusi na picha ya rula. Utaweka alama ya vema kwenye chaguo lako, halafu kura zitakuwa siri tafadhali. Kila mtu atapiga kura peke yake. Halafu tutakusanya. Baada ya hapo nitaomba mmoja ajitolee kuhesabu, halafu chaguo ambalo litakuwa limeshinda ndilo ambalo rasilimali ruzuku iliyotolewa itanunua hiyo rasilimali. Karibuni sana wazazi, naomba niwagawie.
Wow.
Naomba tuweke vema kwenye chaguo letu. Ukimaliza unaweza kukunja kwa sababu ni kura ya siri. Kama aliye tayari? Aliye tayari? Asante. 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 Mzazi mmoja ajitolee, anayejitolea kusaidia kuhesabu kura zetu, tujue chaguo. Hao, karibu sana mama. Kwenye kamusi, kwenye rula. Moja, mbili. Oh. Safi sana. Wazazi, tumeshahesabu kura zetu. Tumepiga kura, kura zilikuwa tatu. Rula imepata kura moja na kamusi imepata kura mbili. Na kwa hiyo kamusi ndio iliyoshinda, na ninawakabidhi kamusi kwa ajili ya kupeleka darasani kwa watoto wetu. Kamusi ni hii hapa.
Asanteni sana, asanteni sana.
Asante.
Great. So now let's review that demonstration of Resource Vote. What happened? We saw our facilitator, Condrata, introduce the activity and again ask for broad participation, for all parents to make a suggestion or a comment about which of the two resources, in this case, the dictionary or the large ruler, would be best for the school. And then we saw a parent, a father, give a suggestion that he thought the ruler would be best. And just like in visual evidence, our facilitator, Condrata, asked him to back up that suggestion with evidence. Why would a ruler be best for the school? What else happened? We saw a mother, Glory, raise her hand and say, these resources, a dictionary or a ruler, they're very small. How are they going to help the school? The school needs things like desks and buildings, not these small resources. And we saw Condrata validate what she said. She said, thank you, Mama, that's a great suggestion. And that's right. And as facilitators, you might come across parents who will say that during Resource Vote. And so what Condrata said was, first, validated that suggestion, but also said, the point of this exercise is not really about the resources, although we know these classroom resources will be useful to the school. It's really about getting parents To participate and collectively make decisions. What else happened? We saw another father give a suggestion and back up his suggestion with evidence that a dictionary would be best. And after the vote, it was the dictionary that won. And then it was very important for our facilitator to physically bring this dictionary and show the parents that their choice is honored, that by voting, their decision was validated. What else could happen? Well, the vote might be very close, meaning while the majority of parents chose a dictionary, maybe still a very large group chose a ruler. Now, we don't want these parents to feel discouraged just because their resource, their preference wasn't selected. So it's important for the facilitator here to emphasize that all the parents made a contribution and to thank all the parents for their ideas and suggestions, and not put too much emphasis on the winners and the losers of the resource vote. Thanks.